Media, we maximize your potential.
Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu anaitwa kwa jina la Hasani Shila wa jamaa la Basibitomwa Busombo, sektere ya Lulenge. Jina la baba Shila Bitomwa, jina la mama Apendeki Msafiri wa jamaa ya Basiungwa Kiungwe Lulenge. Maisha ya marehemu. Marehemu alizaliwa Pakisimbi kwa jamaa la Basimimbi, walibahatika kuzaa mtoto mmoja wa kike. Mke wake wa pili anaitwa Nyota wa jamaa la Basindoku, alizaa watoto watano, wanaume wane, wa kike mmoja. Mke wake wa tatu anaitwa Mwanga, ni jirani yetu wa Burundi. Alizaa watoto tatu wa kike, wawili wapo hai, mmoja alitangulia. Jumla ya watoto wa marehemu ni 8, wapo hai, mmoja alitangulia. Masomo. Marehemu alifanya shule la msingi Epe Mtama pale Kayumba, akapata certificate. Alisoma sekondari ku College de la Charité, akapata diplome d'etat mwaka 2013, section pédagogique. Kazi. Marehemu alifanya kazi zifuatayo: mwalimu Epe Hekima, montar, kamisa wa mpira kambini, mwenyekiti wa timu CDH wa Babe. Magonjwa. Marehemu aligonjwa na mlambo muda wa wiki 2. Alipewa matibabu ngambo zote, lakini Jumamosi tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka huu na saa 7 za usiku marehemu akatuacha. Hapa duniani marehemu anafanya miaka 32. Wote tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi yetu. Tunawashukuru wote wanajamii wote kuacha kazi zenu na kuja kutufariji. Tunashukuru timu ya JH Bilombe kwa msaada wao. Mpango wa familia. Familia ilipangilia hivi: baada ya kusikia kijiji, hotuba ya kijiji, tunaenda wote Malolani kuacha marehemu. Isitoshe, tutakaporudi huko tunabeba kilio watoto wetu na mke wetu, tunaenda kumuilia wapi? Kwa baba yake pale VE 6 kwa 17. Tutafanya pale muda wa siku 4, tunaomboleza kisha tunasambaa. Tutajulisha watu wakati tutakao mwanga maji. Zaidi ya hapo, tunaomba yeyote rafiki, ndugu, mshirika wa kundi atukute pale VE 6 kwa 17. Karibuni nyote.
Karibu kijiji.
Kijiji cha Jean.
Samahani, nataka niongee hivi. Wakati unapokuja kutoa hotuba, kama unakofea unatoa, tuko ibadani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanaume kama uko na kofia toa.
Jean uko walimu wakijiandaa.
Bella Media, we maximize your potential.